Zaidi. Sikutenda na magari. Haya ni mambo unayaomba mwenyewe. Leo wewe umekaa tu, lakini wasema pepo. Haya mambo makubwa haya utaombewa na nani? Na sisi tunakuja dakika 10 kama hizi, tunafanya kama haya, tunasema Mwenyezi Mungu, wainkana musi ni fadhifi sani, wainkana musi afataje sayati. Angalia maneno hayo. Mwenyezi Mungu, kama huyu mtu ni mwema, angalia tunavyoomba. Kama mtu ni mwema huyu, mzidishie wema wake. Kama ana ubaya, ubadilishe uwe wema. Pombe yabadilikika, bange yabadilikika, sinaa yabadilikika.
Hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu. Subhanallah.
Sisi sasa hatuombi na mashehe wetu sasa hatuwataki.
Allah.
Shehe analonge sana ngamigodi alinga hammanzo kwa baya au mhovyo msakumona via, ili mradi yale mambo yapuuzwe yale.
Allah.
Jamani, tunaondoka tunakwenda mjini akhera. Tena nikumbushe kitu kimoja. Bwana hapa amesema atakapofika miaka 40. Hiyo ni kweli kabisa. Kama uzee wa sasa unaanzia miaka 40. Hivi hapa mvile siyajui, lakini ningesimamisha mtu mwenye miaka 40 hapa mngeona wenyewe uzee aliokuwa nao. Afadhali hawa wazee wote wanakwenda kwenye 70, 70 na kitu, unaona wako vizuri kuliko hawa wa sasa, hawa wanakwisha haraka. Sasa nikwambieni kitu. Ukifika miaka 40, 50, 60, kuna maradhi yanakuanza, kuna maradhi fulani hayo yamekuanza, hayo ukinywa dawa hayaponi, yanatulia kidogo. Kwa mfano, kwenda msalani, nisamehe sana wazazi wangu.
Naam, naam.
Mwapishanano mvyele yule wengira unafosa msalani, inakekira unafosa mara nane chiro chimwenga yada maine.
Allah.
Nahovya kukongwa. Yadi ya maine, ule ni ugonjwa. Mtu haendi msalani usiku mara 8. Mtu imezidi ni mara 2, utu uzima mara 2, lakini mara 8 yale ni maradhi. Halafu wakongwa nchigudi chigudi chaluma bila sababu, miaka ya 60 kwenda huko mbele, chiga chaluma bila sababu, hutoi ile mpira wala hutendi gwembwani, chaluma chenye. Kuna abuli watu na wadodododo hukuwada umwenye kaguha usekulonda wavumba na kuchelesha kwa mnungu vya bule umwenye kaguha swali.
Laini.
Wewe ulikuwa kidume kweli kweli. Leo bila sababu yote yale mambo yameondoka yenyewe. Wewe bado hayatafuta mbwa unawavumba wewe. Wewe unawavumba. Wavumba wa nini swali? Ujue vile safari imeanza mara macho.